Unaona nimezingirwa na warembo, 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 lakini hapa ndani kunapendeza sana leo. Na Harrison Kazungu hujakuja, lakini leo utapitwa na mengi sana. Otherwise nawakaribisha sana ndugu zangu ambao mmeweza kufika hapa. Dada zangu karibuni sana hapa ni Dayo Radio kwa niaba ya idhaa tunawakaribisha sana. Nataka nichukue fursa hii kuweza kuwasikia kutoka kule Kisauni Vocational Training Center, na mbona leo tuko hapa na tutakuwa tunaenda mpaka mwendo wa saa 4 kama dakika 10 hivi. Nikianza na mkono wangu wa kulia tutajitambulisha, kisha baadaye tukuje huku na tuende namna hiyo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Salma Mohamed Omar.
Naam.
Upande wa cosmetology, head of department.
Oh, wonderful. Haya, kule upande ule nako ufti.
Majina yangu naitwa Mwanatumu Said Swale.
Naam.
Ni receptionist kutoka Kisauni Vocational Training Center.
Ndio. Okay, receptionist pale, masuala ya front office na nini na nini na nini. Asanteni sana. Mwanzo mnajihisi vipi kufika maeneo haya?
Tunajihisi vizuri, tumefurahi kujumuika na nyinyi hapa.
Ndio. Na wewe dada, ama hujapata chai ndio maana ume
Atasikia furaha kuja kujumuika na nyinyi.
Ndio. Asanteni sana. So katika mazungumzo yetu mwanzo nataka tuanze na cosmetology ambayo ni department mzuri sana na siku hizi watu wengi sana wameanza kuipokea. Sijui pale Kisauni Vocational Training Center mambo iko aje kuhusiana na beauty?
Mambo yako mazuri kabisa.
Naam.
Tuwakaribisha wote. Upande wa cosmetology kuna mambo mingi. Katika cosmetology imebeba hairdressing and beauty therapy. Hairdressing iko na vitengo tofauti tofauti, like kusonga rasta, wenye kusuka, I think wanawake itakuwa wananielewa, wasichana. Ni vitu venye viko kwa market sahi, kusonga, kufanya blow dry, kuweka nywele dawa, hair coloring, kunyoa, zote hizo zina fall under hairdressing. Anything kuhusiana na nywele ina fall under hairdressing. Yeah.
Labda ni vifaa gani ambavyo huwa vinahusika ama vinatumika sana katika hiyo department?
Mashini za kunyoa, hair dryers, blow dries, flat iron, tongs. Yeah.
Okay. Na wanafunzi wakiingia pale huwa wanapenda sana hizo mambo manake.
Sana. Sana.
Unahisi ni kwa nini watu wanapenda sana hizo mambo ya beauty?
Kwa sababu tupenda urembo, si ni wasichana?
Hakuna majamaa wenye wanachukua hizo kozi hapo?
Wako. Wako.
Like wanaosomea pia mambo ya facial nini? Na soko likoaje huku nje la cosmetology?
Kwa upande wa majamaa
Generally cosmetology.
Cosmetology iko na market sana.
Ndio.
Kwa sababu upande wa cosmetology yani ni kozi yenye ukisomea si lazima uajiriwe. Unaweza ukajiajiriwe mwenyewe.
Acha tugusie kidogo upande wa front office pale. Majukumu makubwa hasa pale kwa receptionist huwa ni kama gani?
Majukumu makubwa ni kukaribisha wageni, kuwapatia form, wengine kuwaelezea masomo gani yako, muda ya masomo ni muda gani.
Ndio. Ndio. Kwa nini most of the front offices manager huwa wanakaa warembo sana? Eh? Sijasema wale wengine, especially madams wa beauty pia nao huwa wanakiwasha sana. Lakini pale kwa front office mwanzo huwa lazima, is it one of the requirements?
Aa.
Inakuwaje kuwaje? Sijaona mimi katika front office pale kidogo inakuwa shakalabagala. Siri ni nini?
Ukiwa uso wa any organization lazima uwe presentable.
Okay. Ni sifa gani mtu anastahili kuwa nazo ili kuweza kusomea hizi masuala mazima ya cosmetics? Sifa gani ambazo anastahili kuwa nazo? Labda anahitajika kwa mpole, kitu kama hiyo, mambo ya masomo au amebobea katika idhaa gani ama masomo gani, kitu kama hicho.
Katika
masomo, tabia, kitu kama hicho, anastahili kukaa vipi?
Awe na tabia nzuri na yeye mwenyewe ana bidii ya kusoma.
Awe na tabia mzuri na bidii ya kusoma. Asante sana. Tutakuwa tunarudi kwako tena kwa sababu hatujamalizana pale kwa front office. Kuna mambo mengi sana ambayo katika hiyo department yako ambayo uko pale. Labda turudi kwa cosmetology. Ni hatua zipi ambazo hufanywa wakati wa mfano watu wanataka kuanza kujisajili katika kozi nzima ile ya cosmetology yako pale ndani? Mwanafunzi anastahili kufanya nini na nini na nini? Kuna wale ambao wanaitwa shuleni, labda wanaambiwa kuja na hivi na hivi na hivi, kitu kama hiyo. Karibu.
Waja chuo, wachukua form, alafu katika form kuna fee imejieleza hapo kuanzia first term mpaka mwisho wa term. Alafu kuna requirements zenye mwanafunzi anafaa aje nazo. Yeah, kuna baadhi mwalimu kama like equipments na za demonstrations zinasimamiwa na upande wa chuo, lakini upande wa mwanafunzi kufanya lazima aje na training materials zake.
Training materials, tukisema sasa anataka kufanya hiyo beauty and designs, anastahili Na beauty therapy, kitu kama hiyo.
Beauty therapy.
Unajua mimi sijui hizo vitu.
Sasa upande wa beauty therapy imebeba vitu vingi. Kuna kubandika kucha, kufanya eyebrows, kuweka eyelashes, facial makeup, ziko vingi. Sasa katika ile form kila kitu imejieleza kwa form kwamba unafaa ununue kucha pakti mbili, nail glue iko hapo, kama ni buffer iko hapo, hivyo.
Kununua kucha?
Eh.
Oh, zile Oh, zile huwa zinanunuliwa?
Zile artificial nails. Eh.
Wa, leo najionea mambo mimi hapa. Huwa naziona tu ndefu ndefu hivi kwa wasichana. Tofauti ya pedicure na manicure. Mimi sijui, na msikilizaji pale I'm very sure hajui, especially boy child. Labda leo tueleze.
Pedicure ni ya miguu, manicure ni ya mikono. Yeah, pedicure ni yenye tunafanya tunasafisha miguu. Manicure tunafanya, it is the same procedure, but tunafanya kwa mikono. Yeah.
We.
Kwa hiyo pedicure ni ya miguu, manicure ni ya mikono.
Ni jenda gani ambazo ambao huwa wanapenda sana ya miguu katika kazi ya hiyo ya beauty and therapy?
Most of the time wanawake ndo wanapenda kufanya pedicure. Iko katika vitengo vya pedicure kuna mpaka men's pedicure.
Men's pedicure.
Yeah.
Wanafanyiwa miguu.
Eh.
We.
Na tofauti yake ni kwamba after kumfanyia mwanamume hapakwi ile colored polish, yapakwa the colorless, ile yenye iko colorless haionyeshi, ama asipakwe kabisa. Sasa hiyo ndo tofauti ya hizi pedicure zingine na men's pedicure.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia sana kuna hiyo department ambayo unasema ya beauty. Wengi sana especially watu wazima wanasemekana kwamba wanapenda sana kufanyiwa kuna kitu inaitwa massage. Na utakubaliana mimi kwamba kuna wengi ambao wanasemekana wametikisa ndoa za watu kwa sababu wazee hawafanyiwi masaji kule nyumbani, wameenda kufanyiwa kule kwa maspa nini kitu kama hiyo. Labda wewe kama mwalimu pale ndani, endapo huwa unaelekeza wanafunzi wako, unawaelekeza vipi pindi watakapoajiriwa kule nje?
Sasa wajua, ukiwa uko kazi huwezi sema utapenda kila mtu, si ndio?
Ndio.
Sasa kama utasema kila mwanamume mwenye akija utakuwa unamchukua kila,
Saa ingine ni hao wanaume wenyewe wamefanyiwa hivyo ndo wanasababisha na hao wasichana.
lazima ujifundishe kukataa. Kwa sababu kama wewe ni mwanamke ama kama wewe ni msichana, lazima kuna sehemu utatakikana. Kwa hiyo ni wewe ujifundishe kusema hapana.
Jamani, watu wa pedicure na manicure na wale ambao huwa mnaenda kule. Binafsi mimi nishai enda katika hizi shughuli na watu wengi sana huwa nawaona. Sijawahi kuwa convinced sana kuhusiana na mambo ya wanaume kuweza kufanyiwa hizo vitu za nani, hizo massage nini.
Wanafanyiwa.
Wanafanyiwa, lakini mimi
Massage wajua ni mtu yataka kurelax, yani
Mwanzo hiyo massage huwa ni nini, ina contain nini na nini hapo ndani?
Ni mwili unakuwa massage, unamasajiwa mwili, una relax viungo. That's it.
Unanyoroshwa viungo.
Na maji ya moto, kuna wascrubiwa the whole body, kuwe smooth, alafu na maji ya moto unakandwa.
Ndio. Unakandwa. Wengine hukandwa mpaka wakalala. Jamani, mambo ni mengi hapa.
Na sheria ya massage lazima client alale.
Tunakuja hapo. Tunazama kidogo, tunakuja mpenzi msikilizaji, sauti unavyozisikia ni mengi ambayo tunazungumza kuhusiana na mambo ya beauty. Tukirudi tutakuwa tunaanza kidogo na mambo ya front office, alafu turudi hapo hapo kwa sheria za masaji ni nini, alafu tutakuwa tunaendelea zaidi na zaidi. Tunapata tama la maji, tukizama tunazuka. Hawa ni warembo kutoka pale Kisauni Vocational Training Center na ni walimu wa kuhusiana na masuala mazima ya front office, cosmetology, mambo ya beauty, mambo ya vitu vingi sana ambayo yanahusiana na urembo na front office pale, ma receptionist wengi sana tumekuwa nao, ma HR wengi sana tumekuwa nao. Leo tunazungumzia masuala mazima, na kama vile leo hatuko live, lakini tutakuwa tunarusha hizi zote kwenye mitandao. Jamani, nimezingirwa na warembo hapa ndani. Kwa wale ambao mmesema mnanisikiliza, karibuni sana. Tuko naye Salma Mohamed na Bi Mwanatumu Saidi ambao tuko nao katika mazungumzo yetu siku ya leo, na tukiendelea katika masuala haya ya mazungumzo. Watu wengi sana wanaenda Uarabuni, sijui kama mnajua hiyo mambo, mnaona hizo story. Tusongelee mic kidogo. Watu wengi sana wanaenda Uarabuni, si ndio? Mnaona wanasaidia ama ni ukoloni wa mambo leo? Kuna wale ambao wameenda wamenufaika, na kuna wengi sana, mimi naweza sema kwamba majority washapigwa. Ama mnaonaje wenzangu? Hamna say. Haya, hayo si yetu, lakini ilikuwa ni chamsha chamsha tu kidogo kuweza kuchangamsha. Upande wa front office, wanafunzi wanaojisajili pale, kama sisi upande wa media kuna requirements kama vile ambavyo ametuambia huyu, labda nyinyi nanyi pale tunahitajika nini na nini ili tuje tusomee front office, kama tulivyokuwa umedokeza tu kidogo. Mwanafunzi pale high school hawezi kutoka kama na alama ngapi hivi?
Mtu yoyote aweza soma.
Yeyote tu?
Yeyote.
Haina vigezo?
Hakuna vigezo.
Na duration yake ni kama muda gani?
Kuna wenye huwa wasoma miaka 2, kuna wenye huwa wasoma miezi 6, kuna wa kusoma miezi 3.
Miezi 3, miezi 6 Okay.
na miaka 2.
Lalo miaka 2 ni level gani?
Miaka 2 kuna artisan level na craft level.
Okay.
Pia kuna diploma yenye yachukua 3 years.
Ni changamoto gani ambazo ma receptionist wengi huwa wanapata katika kazi zao ama katika their line of duty?
Changamoto ziko nyingi.
Ndio.
Kwanza kuelezea watu kuhusu masomo maybe ama kuhusu any organization huwa ni vigumu. Kuna wenye huwa wanaelewa, kuna wenye huwa hawaelewi. Kuna clients wengine utapata ni wajeuri.
Yeah, wameanza kufika hapo na wamekuja na moods.
Kuongelesha vibaya, kuna wenye hata huwa saa zingine wakutukana.
Okay. Tumefika katika afisi nyingi hata pale Kisauni na nini na kila mahali, wa kwamba tunafika reception pale, lakini tunaandikishwa karatasi nyingi. Tuna sign almost three forms, sijui ID, sijui nini, sijui. What are the importance of that? Muhimu wa kuweka records za wageni ni gani?
Kwa sababu saa zingine maybe kuna watu wenye huwa wanakuja kutafutwa, so lazima uonyeshe. Saa zingine pia tunachukua hiyo kama as record kuona yani watu wangapi wenye wamefika kuja kuulizia kuhusu masomo.
Ni hatua gani labda huwa mnazichukua baada ya kwamba mgeni ashakuja pale ndani? Ushaona receptionist ambaye amekuja, tumekupata pale ofisini, si ndio? Alafu tukisema kwamba tunataka kufanya kitu fulani, unafunga kitabu na wewe ndo unatoka mbio, unaona, unaenda kufanya shughuli zingine. Like, the big, yani, procedure huwa ni gani after umepokea mgeni? Unastahili kumwandikisha hivi, kumfanyia hivi na hivi, ama unamwacha anaandika pale na wewe unatoka kwenda kutafuta vitu vingine? Huwa procedure ni gani?
Akiingia wamwonyesha ile list yenye ambayo ya masomo yenye iko, yuwachagua, wampatia form, wamwelezea.
Okay. Si ile kwamba umeingia, receptionist mwenyewe anastahili kukaa vipi? Maanake kuna wengine tunaweza fika pale miguu juu, amekaa ametulia, ako kazi, anastahili kubehave vipi pale kwa reception?
Yafaa kubehave vizuri, awe mpole, alafu awe understanding.
Awe understanding, very important.
Very important.
Awe understanding, kwa sababu kuna watu huwa wanakuja katika hali tofauti tofauti. Okay. Haya, bibi, tusharudi huko upande wa urembo urembo, unaona leo balaa sana. Kuna kitu inaitwa, mwanzo turudi hapo kwa massage. Hapo kwa massage na beauty, hizo sheria zenye ziko pale, zenye zinaambatana na masuala mazima ya urembo. Kwa wale ambao wanafanya hizo course na wale ambao wanatumikiwa kule nje, sheria ni kama gani?
Kama gani?
Mfano wale wa clients, how to deal with clients.
Wanastahili kubehave vipi wale ambao ni wahudumu pale ndani?
Lazima uwe mpole kwa sababu kuhandle client ni kazi nyingine ngumu sana.
Ndio.
Sana. Kwa sababu kila mmoja ana vile atabehave. Kuna mwenye atakuja ni mpole, kuna mwenye atakuja na stress zake aje akumalizie wewe. Yaani kila mmoja ana vile atakavyo behave. Kwa hiyo ni kazi nyingine ngumu. Na kama inavyosemekana, client is always right. Kwa hiyo yani waweza pata amekufanyia kitu cha kukukwaza, lakini yabidi uvumilie. Since ni mteja, yabidi uvumilie.
Kweli.
Waweza react akaichukulia tofauti. Na kwa upande wa wetu wa saloon, tunaamini ukimtreat client mmoja vizuri atakuletea client 100, kwa sababu huwa ni chain inatembea. Mi umenifanyia vizuri, nitamwambia mwenzangu, mwenzangu atamwambia mwingine. Lau ukiniongelesha vibaya, mimi nitaenda nitapeleka sifa mbaya kule.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hiyo chain inakatika kabisa.
Kweli.
Mimi nikipeleka napeleka sifa mbaya, na mwingine atamwambia mwingine, hata kama hajafika ile sehemu, lakini atamwambia usiende, yule ni mjeuri. Usiende, ukimwambia nataka hivi hafanyi, wafanya venye yataka yeye. Sasa yani katika kudeal na client inabidi uwe mpole sana.
Ukae mpole kabisa.
Yani kwa upande wa watu wa saluni inafaa uwe mpole. Yeah.
We, ni lazima unakaa mpole. We, haya, kuna swali hapa limeweza kushuka. Nataka nianze kuangalia maswali pale mtandaoni. Kuna mtu ameuliza waxing. Mwanzo waxing ni nini? Mimi sijui.
Waxing ni kutoa hizi nywele, the process of hair removal.
Ndio.
Yeah, in short.
Hair removal.
Yeah, hizi nywele za huku.
Za kichwa.
Sehemu yote hata kwa ndevu. Si huku.
Kuna watu tumesikia kwamba hata wana advertise watu kwamba wanafanya hiyo waxing kila mahali.
Kila mahali, ya. Kuna underarm, kuna bikini waxing. Sasa itategemea na mtu mwenye saluni mwenyewe kama yuwakubali kufanyia mtu bikini.
Hizo ziko na mnazifundisha?
Nafundisha, na kama client yani like ukipata mwanafunzi uko willing kufanyia, unafanya.
Ngoja. Mimi huwa naziona tu mtandaoni nahisi kwamba labda ni vitu watu wamegundua, lakini ziko katika madarasa.
Ni kitu iko kweli.
Na soko liko, kuna watu wanataka hizo vitu.
Kuna watu wanafanya wengi sana. Sema baadhi ya saluni wengine hawakubali Lakini ziko saluni
Hawakubali. mambo ya kunyafua wengine hawawezi. Wanasikia dhiki. Na inafanywa kama short course ama iko mpaka kwa long term?
Hiyo waxing. Waxing ukifanya beauty therapy ina fall, waxing ina fall under beauty therapy. Yeah.
Tunaona watu kuangurwa sana katika hiyo waxing, mambo ya si waxing, kuna hiyo mambo ya nywele, kucha, wanakuangurwa sana mpaka kucha zinakuwa nyeupe. Vijiti huwa mnabadilisha ama ni vile vile tu?
Inabadilishwa.
Maanake
Na hata kama hautabadilisha, we have a sterilizing cabinet. Hata mashini za kunyoa zikitumika si zinaingizwa kwa sterilizer.
Ndio.
Tuko na sterilizing cabinet, ukimaliza kutumia unaziingiza pale for 15 minutes, unatoa, unaweza tumia kwa client mwingine.
Labda katika siku za mwaka, the 365 days of the year, huwa ni muda gani ama ni miezi gani huwa ndo kuna hii rush sana maswala ya beauty?
Oh, yani kwa upande wa rush.
Yeah, ambapo unajua kwamba wanafunzi wangu hapa wakati huu huwa ndo wako na clients sana.
Rush tuseme iko kila siku, itategemea na vile wewe mwenyewe utajimarket. Mimi nitasema hivyo. Kwa sababu kuna sehemu ukifika huwezi pata kumekauka watu.
Rush
Kila siku ukifika kuna watu. Kwa hiyo itadepend na kazi yako. Kazi yako ndo itakumarket. Vile utajimarket ndo hiyo kazi itaenda. Si nimekwambia client mmoja atavuta wenzake. Sasa itategemea na market yako vile utafanya. Service yako ndo itakaovutia wateja.
Katika kila kazi, ndugu yangu, utakubaliana mimi kwamba kukosi changamoto.
Changamoto ziko.
Tupatie kadhaa basi. Kuzisikia.
Changamoto kubwa mimi nitasema kudeal na wateja. Yaani hiyo ni changamoto. Ni changamoto kubwa, si nimekwambia hapo awali. Ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu yani wapambana na watu tofauti.
Kila mmoja ana vile. Sasa sometimes utakuta mteja amekuja, ameona umemfanyia mtu kitu, akwambia na mimi nataka kama hii. Of which ile yenye yuwataka haiendani na yeye, lakini ndo amekwambia yuwataka kama ile. Na wajua wazi nikimfanyia haitatoka kama ya yule na hatakubali. Sasa hii ni chenye huwa tunafanya, tunajaribu kumuadvise client. Wamuadvise usifanye hivi, kwa nini tusifanye hivi na hivi, itatoka bora zaidi. Kwako wewe itapendeza. Yaani wamuongelesha in a way kwamba yule client hatajihisi vibaya. Yeah, lakini changamoto yetu kubwa Kudeal na wateja.
kudeal. Wanakuwa na malengo yao tofauti na wewe mwenye umesomea.
Wateja, Yani si wateja, yani tutaita wateja, lakini binadamu kumuhandle binadamu ni kazi nyingine ngumu sana.
Kumuhandle inakuwa Especially kama ame
Na sasa kama wewe ni mtu wa saluni wa deal na watu tofauti tofauti.
Kuna vitu vingi ambavyo vimekuja katika enzi hizi za kidijitali ambavyo baadhi ya jamii havijapokelewa vizuri katika masuala ya beauty. Kuna vitu vinaitwa BBL, kuna vitu vinaitwa vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika sekta nzima ya beauty. Sijui wewe kama mwalimu vitu kama hivi unavionaje?
Sijaelewa.
Kuna hatua tofauti tofauti ambazo ziko saa hii zimejitokeza, watu wanajiongeza katika miili yao, unaelewa, wanaongeza, sijui kama nitakuwa sawa nikisema wanaongeza makalio, wengine yani wanabadilisha sura zao, muonekano wao hasa, na hizi mambo pia zinafanyika katika masuala mazima ya beauty. Sijui wewe kama mwalimu huwa unaelekeza vipi wanafunzi wako wanapoelekea katika industry?
Ni beauty, lakini vitu vingine tuseme ni personal choice. Katika upande wa beauty ama hairdressing, kuna vitu venye vinafanywa ni medical choice, vingine vinafanywa ni personal choice, vingine vinafanywa ni practically. Kwa hiyo sasa as long as tuko na nini pale ya personal choice, tutaita ni personal choice, ni mtu mwenyewe kuamua. Nimeamua mimi nibadilike, na kitu chenye kinasababisha hivyo I think it's a low self esteem. Ndo inamsababishia mtu hujiamini, unaenda unaongeza, kwa sababu once wajiamini, kwa nini uende uongeze? Ha? Kwa nini uende uongeze?
Haya, we jamani, kuna mambo mengi sana. Kuna swali lingine limeshuka hapa muhimu sana. Naona tumegusia sekta ambayo kuna watu wengi wamekuwa wakingoja sana. Tofauti ya BBL na plastic surgery. Anaitwa Eric, Mrs Beauty, asante sana. Ehe, labda kama unaweza gusia in case hauna nani kuchangia, unaweza niambia pia, maanake naona tumeenda sana. Mi hata huwa naogopa haya mambo. Sijui iko tofauti.
Naona upande hiyo ya BBL, I think ukishafanya kuna vile venye wafaa ujimanage, if I'm not wrong, kwa sababu uki extend unarudi vile ulivyokuwa, if I'm not wrong. Lakini upande wa plastic surgery I think unabakia ukiwa hivyo hivyo. Yeah.
Jamani, ni mengi sana. Asanteni sana wale wote ambao tunashuka hapo chini kwa chini. Nataka nifungue mtandao pia pale niweze kuangalia ni wangapi ambao wameweza kugonga na sisi. Naona tunafunguka pole pole, mnachangia sana na luku ya wageni wetu. Nasema muulize maswali, mwachane na mitandio ya watu. Hey, na walai mashabiki zetu wanakaa wanasema leo ni kubaya, lakini mengine ni ya hapa ndani. Haya, tukiendelea kwa upande mzima wako dada yangu pale umesema ni Mwanatumu kama nitakuwa sijakosea? Mwanatumu Mohamed, asante sana. Au majina nikimaliza nitakuwa nimeyashika yote mpaka nikikuja huko. By the way, kama nitakuwa sijakosea ama nitakuwa sijasahau, labda shule tunafungua lini saa hii? Kisauni Vocational Training Center Tayari?
Ishafunguliwa.
Ah, hii wiki tutakuja huko. Hiyo wiki tutakuja huko. Jamani, kama utaweza kuungana na watu wa Kisauni Vocational Training Center itakuwa vizuri sana. Tutakuwa tunashukuru kabisa na kabisa. Ni vifaa gani huwa viko pale kwa front office mara nyingi? Maanake tunaweza fika pale tukapata kuna vyombo vingi tofauti tofauti. Zile vifaa ambavyo viko required to be there in the front office. Unaweza fika tu reception pale kumejaa mafaili kibeo mpaka kabla hujafika huko mbele. Kuna stahili kukaa vipi?
Kuna flyers zenye Zaelezea zile courses zinafundishwa hapo.
Flyers.
Kuna attendance book ya staff, kuna monitor, kuna CPU, kuna keyboard, kuna printer.
Vitu kama hivyo tu ni muhimu sana peke yake.
Ni vitu gani huwa unahisi kwamba vinaudhi sana yani pale mwanzo mwanzo kama mtu anaenda? By the way, kama nataka pia nijue after hii course, mambo mengi sana huwa yanafanyika. Je, Kisauni Vocational Training Center mnashika mkono hadi upande wa attachment, kitu kama hiyo, mkiwa mwanafunzi amemaliza? Maanake hili ni swali ambalo tuliulizwa juzi, ilikuwa jamaa zetu walikuwa tayari washatoka. Mambo ya kushika mkono wanafunzi baada ya attachment iko?
Baada ya attachment?
No, kabla, during attachment, kuwatafutia attachment nini, kitu kama hiyo.
Wanatafutiliwa.
Na kuna swali ambalo mimi sijatosheka kujibiwa. Kwa nini wana front offices nyingi receptionist kwa wanawake?
Wanawake wajua kuongea.
Wanajua kuongea. Kwani wanaume hatujui kuongea jamani? Front offices nyingi sana mimi nishaiona.
Alafu pia wanaweza kushawishi watu haraka.
Okay. So ni ushawishi ndio. Sasa hapo ndio you are now talking. Manake tukiangalia mambo ya ushawishi huwa inakuwa ni vizuri sana. Alafu kuna wengine pia utakubaliana na mimi kwamba most of the front office managers wanakuwa na comebacks zingine kali kali sana. Kwa nini huwa zile majibu za hapo kwa hapo huwa zinakuwa, ama huwa ni mnafundishwa mahali hizi ma comebacks? Inatokea wapi hapa katikati? Manake tumefika ofisi tumejibiwa vile venye inafaa, lakini tumebandikwa maneno.
Watu wako tofauti. Kuna wenye wako na majibu, kuna wenye huwa hawana majibu.
Haya, asante sana, imetosha jamani. Kwa mengi zaidi jamani, twendeni pale Kisauni Vocational Training Center tuweze kusoma, tuweze kusikia, tuweze kujionea. Basi tukitamatisha, dadangu, nataka tumtamatishe kwako, endapo kuna lolote ambalo ulikuwa umekuja nalo ama umekuwa umepania kulizungumza na hujapata fursa kuweza kulizungumza, chukua hatua hii uweze kuambia wasikilizaji. Karibu.
Mimi nawakaribisha Kisauni Vocational Training Center.
Ndio.
Tuko pale VOK, Mombasa Malindi Highway. Kwa maswali mingi zaidi naomba mtu aje. Wajua ni bora kuongea na mtu ana kwa ana. Watapata kujua mingi zaidi. Pengine haya tulozungumza hapa ni machache, mtu ana mingi ya kuuliza, lakini akija atapata fursa ya kuuliza.
He, kuna swali, kuna mtu ameuliza tena hapa, nani inaitwaje hii massage ina umuhimu gani katika mwili? Mtanisamehe jamani, niko na mashabiki ambao wanapenda sana hayo mambo. Umuhimu wake ni gani?
Kurelax. Massage ni unaenda kama mtu akija ataka kufanywa massage ya kichwa ni kutaka kurelax. Part of relaxation.
Massage ya kichwa? Hiyo ni gani?
Kuna head massage, kuna body massage.
Massage inastahili. Mwanzo kuna hizo types of massage. Kuna head massage nimesema. Kuna body massage. Hiyo ni ya mwili mzima. Okay.
Mwili mzima kabisa.
Kabisa, kila unanyoroshwa viungo kabisa kila mahali. Ni hatari hiyo jamani. Na
Si hatari. Venye utaichukulia utaiona hatari, lakini si hatari. Kwa sababu mtu si yuko kazini na ina pesa.
By the way, ina pesa. Mimi kuna siku nishanyolewa nikatoa 700.
Haya.
Just head na nika nyoroshwa nyoroshwa hivi.
Na si ulisikia raha?
Kichwa tu nilisikia raha. Huwa I hate huko kwingine. Naogopa sana. Sitaki, sijawahi fanya. Nishaipaka kulipiwa nifanyie hivyo lakini no, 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 no. Siwezi.
Massage ni part of relaxation.
Relaxation.
Yeah.
Kwa nini unahisi kwamba watu wengi huwa wanapenda sana, especially wazee, wanapenda sana kuenda huko?
Kwa sababu washikwa huu mwili.
Asante sana ndugu yangu. Tukitamatisha, Bi Mwanatumu, labda maneno yako ya mwisho yale ambayo unahisi unaweza ambia msikilizaji. Asante.
Mi ningewahimasisha waje, waje wasome. Masomo ni mazuri.
Ndio.
Na kupata ufundi sahii ni kitu kizuri zaidi.
Kabisa. Skills za mtu kwa mkono wake ni muhimu sana. Yamekuwa mazungumzo mazuri sana. Nashukuru sana leo. Itakuwa inapendeza sana pale kwa mtandao baadaye tutakuwa tunazirusha rusha huko kila kitu ambao utakuwa unajumuika nao. Labda tupatie namba za simu kwa mawasiliano zaidi ya Vocational Training Center, endapo mnazijua mtupatie, alafu pia baadaye tutakuwa tunawasiliana pale reception za Kisauni. Haya, wale ambao mko na sisi kwa mtandao tutakuwa tunapatana baadaye. Kuna namba za simu za mawasiliano?
0710 63 44 46.
Haya, hebu rudia kidogo.
0710 63 44 46.
Haya, muweze kupiga simu hapo, muweze kuwasiliana masuala mazima ya Kisauni Vocational Training Center. Kwa mengi zaidi mmekaribishwa huko, hayo maswali mengi itakuwa inapendeza sana mkiwa pale. Karibuni sana, mimi mwenyewe nishafika huko na kuna kozi fulani nilisema kwamba nitakuja hapo ndani nitaifanya. Imependeza sana. Mimi ni Rajab Waziri jamani, itakuwa inakuwa safi sana. Nazama kidogo niweze kuwapeana wageni wetu pale nje, kisha baadaye nitakuwa nakuja hapa niweze kutamatisha. Asanteni sana. Mungu awabariki wale wote ambao mnaendelea kutuma maswali yenu, tutazidi kuyajibu.
Pote mimi niko.